Mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni.
ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka,
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Ni wapi?
naam,
No, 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 no. Ni wapi huko? Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka.
katika milima ya Sayuni.
Ni wapi huko? Hapana. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Ni wapi huko? Kwenye huo umoja. Andiko linataka kutuambia hivi. Kuna upako maalum tu unapatikana mahali penye nini? Unity. Kuna anointing inakuwa available tu mahali penye nini? Umoja. Hiyo nguvu utaipata mahali popote pale, utaipata sehemu yenye nini? Umoja. Shetani analielewa hivi ili sana, na kwa kulielewa hili akaleta confusion kwa kanisa. Shetani kama simba angurumaye. Pale Dar es Salaam niliwaambia hivi, shetani kama simba angurumaye anatafuta ni nani wa kummeza. Shetani anaelewa hivi, kwenye unity, watu wakikaa kwenye umoja, njoo tena na mwingine, wewe baki hapa, njoo kamataneni mkono hivi, tengeneza duara la mkono. Shetani anaelewa kwenye umoja kuna baraka iko tu huku inaachiliwa huku. Yaani hauta, yaani waku, ndio hivi iko hivi mtumishi. Kuna prayer point hata ungeomba miaka 60 mpaka ufe kwako hautaka uone majibu yake. Kwa nini? Majibu ya hiyo prayer point yanapatikana tu kama utaenda sehemu yenye nini? Umoja. Kuna ombi lingine halitajibiwa kabisa mpaka utakapokwenda sehemu yenye nini? Yenye umoja. Shetani anaelewa kinachotokea hapa penye umoja. Anachokifanya ni nini? Kumbuka maandiko yanasema shetani kama simba angurumaye. Sasa anaelewa kabisa hao watu wakiwa stable, wakiwa na umoja, kuna nguvu itazaliwa hapo. Sasa ananguruma. Nguruma, nguruma. Anaponguruma analeta ni confusion. Akileta confusion, kila mtu anaenda sehemu yake. Na confusion sio lazima. Mgurumo wa shetani ni huu, njoo hapa, njoo hapa. Mgurumo wa shetani ni huu. Shetani anachokifanya, njoo mwambie huyo Samueli ni mwizi. Mwambie huyo mtu unayeomba naye ni mzinzi. Mwambie hujamuona anavyojifanya. Confusion tayari. Sawa sawa? Anaondoka. Anakuja tena. Yule mtumishi gani yule?
Yule mtumishi shida, ndio kanisa ataondoka. Ndio maana tumewacha. Achana naye.
Anaelewa kuna kitu ambacho kingezaliwa pale. Wakati mwingine matatizo ulionayo ni rao, ni mgurumo tu wa simu wa shetani ili kukufanyaje? Kukuletea confusion. Niliwahi kwenda siku moja, wakati nimeenda Marekani, niliwaambia pale Dar es Salaam walinipeleka kwenye game drive. Sawa sawa. Kwenye ile game drive sikaa pale. Yaani mapokezi yao ya kwanza ni huku kwenu tu mtumishi anakuja anajitafutia nyumba anaenda kulala mwenyewe. No, wenzetu wameendelea. Na sio hata hawa, yaani mtumishi akienda anapokelewa kwanza, ana relax, anapelekwa huko, anaonyeshwa mji, akili inatulia ili afanyeje? Achie anointing. Okay, kwa hiyo nilipoenda Marekani, alafu nishawaambia kilichotokea Marekani. Ngoja nikipata nafasi nitawaambia. Nilipoenda Marekani, kabla ya kwenda kwenye huduma, walinipeleka game drive kule, wanazoo, wanafuga nini? Wanyama. Wao wakanipeleka kule. Kitu cha kwanza nilichoona, walinionyesha vile simba anawinda. Niliona swala wakiwa kwenye kundi moja wanakula majani. Sasa wale simba akaja, akatarget, akatoa mgurumo, toa mgurumo. Ongeza sauti yako. Nishike pamoja. Ehe. Ule mgurumo ukamchanganya huyu, akaanza kukimbia njia yake. Hawa na wenyewe wakaanza kukimbia njia yao. Kimbieni huko na wewe kimbia huko. Simba akufuata, na nyie wawili nendeni huko. Simba akufuata wale wawili, akaanza kufuata yule mmoja mpaka akamkamata. Confusion. Kwa nini nimetaka tuombe jambo hili kwa umoja?
Kwa sababu kuna nguvu ina, yani mamlaka tunaopambana nao ni kubwa sana mno. Sasa kuna nguvu maalum tu inaachiliwa wakati watu wanakutana pamoja. Zaburi ya 82. Zaburi ya 82.
Anasema Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu.
Anasema Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Tulia kwanza niulize swali. Mungu anasimama wapi? Sehemu yenye kusanyiko tu ndio Mungu anasimama. Sehemu yenye nini? Umoja tu ndio Mungu anasimama. Tazama walipo wawili watatu, mimi nipo katikati yao. Yaani pakishakuwa tu 1 2 3, Mungu naye anakuwa hapo katikati. Mungu alitaka tuwe na one spirit, roho moja. Shetani akalielewa hilo, akatugawa. Na alitugawaje? Lutheran, Katoliki, Pentecoste, Anglican. Yaani lengo la Mungu ni tuwe na umoja, roho moja, lakini yeye akatugawa. Alafu hata huku tuliko kwenda na sisi tumegawanyika tena. Yaani unakuta sisi ni wa Pentecoste wote, lakini huyu naye, huyu naye, huyu naye. Akienda Lutheran, ni kweli ni wa Lutheran wote, lakini huyu naye, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja. Iko hivyo watu wa Mungu. Njoo, njoo, nani wewe mwingine? Njoo, njoo. Tazama ilivyo vema, shikaneni mkono. Shikaneni mkono. Tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja. Hii ni pamoja hii. Lakini hiyo pamoja haitafanya kazi kama hakuna umoja. Hata kwenye ndoa mnaweza mkawa pamoja lakini hamna umoja. Yaani mnaweza tu mkajikuta tuko kwenye ndoa ndio pamoja kwa sababu tumefunga nini? Ndoa, lakini hatuna umoja. Huyu ana la kwake na mimi na la kwangu. Huyu ana biashara yake na mimi na biashara yangu. Huyu ana mambo yake anafahamu na mimi nafahamu. Kati ya kitu shetani anachokichukia ni umoja.
Yes.
Hataki kabisa hilo jambo. Hataki kabisa hilo jambo. Maandiko yanatuambia hivi, watu wa Mwanza nisikilizeni. Maandiko yanatuambia wale watu wa Babylon walipokuwa wanajenga ule mji hawakuwa wanamjua Mungu. Lakini Mungu anasema tazama, wa jamaa wameamua kujenga mji ufike mbinguni. Anasema hakuna kitakachowazuia. Manake hilo wazo la kujenga huu mji ufike mbinguni litafanikiwa. Kwa sababu ya nini tu? Umoja. Wale watu walikuwa na umoja mkubwa sana kiasi kwamba Mungu akasema hili jambo analolifanya kwa umoja hivi lazima litafanikiwa. Yaani siku tungeamua tu mtumishi kwamba 1 2 3. Watumishi wangapi? 1 2 3 4. Jamani, lengo letu ni moja, Mwanza iokoke. Hebu tuweke kila kitu, kila mtu aweke kando kando yake, achana na mambo ya pesa, achana na mambo ya washirika, achana na mambo ya wivu. Tunataka Mwanza iokoke. Na wahakikishia uwanja mkubwa hapo unaitwaje? Ikirumba. Faiza. Nini? Furahisha. Furahisha isingetosha, na nguvu ambazo mngeziona za Mungu hapo sio za kawaida. Kwa nini? Kwanza kila kanisa, kila mtumishi angekuwa hapa kata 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 kata. Kumbuka mtumishi wa Mungu, wakati Petro na Yohana wamefungwa gerezani, maombi ya mtu mmoja yasingetosha kuwatoa kule gerezani. Maandiko yanatuambia kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi.
Amen. Yes. Amen.
Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Okay. Wangapi wamesikia hata skendo ya Kimaro? Wangapi wamesikia? Wangapi hata Mungu wangu ameonewa, ameonewa, ameonewa. Acha kuzungumza, maneno hayatafanya kazi. Huo muda unaotumia kuzungumza, kama kuna unasema ameonewa, huo muda unaotumia ungemuomba Mungu kwa juhudi, angeweza karudishwa.
Amen.
Lakini sisi ni wanafiki. Kati ya dhambi ambayo Yesu alikemea sana ni wanafiki, wanafiki nyie, viongozi wanafiki. Kanisa lina unafiki mkubwa sana. Kazi yao ni kuochi nani anaanguka, alafu akishaanguka wanajidai yuko karibu, wako karibu na yeye, na wakati wameshamwacha siku nyingi. Wanafiki sana. Okay. Natamani tusimame kwa umoja. Natamani tusimame kwa umoja.
Lengo letu ni moja tu, kuukomboa mji wa Mwanza. Kuukomboa mji wa Mwanza. Kuna wale wengine pia wamekuja Bukoba, sijui wapi, lakini kama ulikuja na ule udongo, na wewe utashiriki kikamilifu. Wakati tunaombea mji wa Mwanza, na wewe utang'ang'ana na mji wako. Sawa sawa, watu wa Mungu. Tuna angalau dakika 45 za kuomba katika roho, 45 minutes za kuomba katika roho. Ukiomba kama ulivyojiombea wewe mwenyewe pale, yani nitajua kweli tunaomba. Ukiweza kuomba kama nilivyoona unajiombea mwenyewe vile, kwa uhakika nitajua tunaomba. Hapa sina utani. Mimi nitapita tu, nikikukuta wenzako wanang'ang'ana na uko macho. Asha tu nisaidie kumpokea, mshushe kwenye ngazi aende nyumbani. Na usiende nyumbani kabla ya kutoa sadaka ya mji. Sawa sawa? Usiende nyumbani kabla ya kutoa nini? Sadaka ya mji. Nimeona wanaume wengi sana kwenye hii semina. Mungu awabariki sana. Nyie mna nafasi kubwa sana katika maombi. Sawa sawa, kuna vitu vingine havitaenda mpaka wanaume waombe. Familia, kizazi cha leo kimewatwika wanawake mzigo wa kuomba kwa ajili ya watoto wao. Biblia nzima hakuna mahali utasikia mwanamke alimuombea mtoto wake. Ayubu alikuwa na kawaida ya kuombea watoto wake. Ibrahimu akaita watoto wake wabariki. Isaka akaita watoto wake wabariki. Yakobo akaita wote, yani wanaume ndio walikuwa wanabeba huo mzigo wa nani? Wa vizazi. Maandiko hayajatuambia jamani wanawake ni waombaji. Kadhalika ninyi wanaume, kaeni vizuri na wake zenu ili maombi yenu yasizuiliwe. Kwani maandiko yamesema wanawake wanaomba? Niitieni wanawake waombolezaji. Kuomboleza sio kuomba. Kama umekaa na mwanaume mtandike kofi kabisa. Alafu kama ni mume wako akirudi nyumbani mwambie mtumishi atakuombea. Haleluya. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya Kisha niliwaambia pale Dar es Salaam hivi. Sio kwamba wanaume hawataki kuja kanisani. Sawa sawa? Sio kwamba wanaume hawataki kuja kanisani. Ni kwamba hakuna mtu ameweza kuhubiri Injili ikawagusa hao wanaume. Haleluya. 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 Nataka tuende kwenye maombi. Ila sasa kwa sababu wanaume wana nguvu pia, wana sehemu yao kiroho kwenye haya maombi. Wanaume wana sehemu yao kiroho kwenye haya maombi. Nitaomba dakika 2 tu. Dakika 2 tu. Mchungaji yoyote atakayejitolea unisaidie kuongoza hawa wanaume kwenye maombi dakika 2 tu. Dakika 2 tu. Especially wabebe tu mzigo kwa ajili ya, wabebe mzigo, waombe kwa ajili ya familia zao. Dakika 2 tu. Sijajua ni nani mchungaji yupi anajitolea kati ya mama, baba.